Panaitwa Mianzini, mtaa wa Wasambaa. Kijana mmoja asiyejulikana majira ya saa 9 kuelekea saa 10 usiku wa kuamkia leo amechezea kichapo kutoka kwa raia wenye hasira kali alimanusra fariki. Hii ni baada tu ya kukutwa akifanya jaribio la kutaka kuiba redio katika nyumba za wapangaji. Mashuhuda wamezungumzia tukio hilo. Moja ya kitu walichokizungumzia ni matukio ya wizi kukithiri katika mtaa wa Mianzini. Tumefika kwenye tukio, yaliyozungumzwa ni haya, karibu yasikilize. Jina langu mimi naitwa Deco B.
Mtaa ni wa Mianzini, mtaa Sambapa kwa Riverside. Tukio limetokea saa 9 usiku. Imesemekana jamaa alikuwa anaiba redio, baada ya kujulikana akaanza kuita mwizi, wakati mwizi ni yeye. Muda huo ndo raia nao akatokea akaanza kumshambulia. Alikuwa anaiba redio kwa madamu mmoja hapa nyuma, mtaa nyuma hapa hivi. Ili tukio latuumiza sana kwa sisi watafutaji tunayepambana, tunaamka asubuhi, tunaenda mjini, lakini wenzetu wanakuja kutuchukulia kiurahisi. Tumechoka kwa kweli, tumechoka. Ili swala lingekuwa ni usiku, tumefika eneo la tukio tungeshalimaliza. Tuna uchungu kweli bro. Juzi tumeshikiwa kisu. Nimeshikiwa kisu bro, nimetoa 80,000 mfukoni. Nikaona mambo yasiwe mengi, nikatoa hela nikawapa, nikaondoka zangu. Lakini ningeng'ang'ana bali na hilo, ningefanyiwa jambo lingine tofauti. Tumewachoka majamaa, tumewachoka. Wanatusumbua mtaani sana, wanatusumbua. Wanatusumbua kwa kweli. Tunaomba serikali iingilie hili jambo kati, leo elimishe vijana, wao watafutaji, wao wapambanaji, wasitegemee vya kuiba kila siku bro. Ni hilo tu bro.
Kwa majina naitwa Paul Mauki. Tukio mimi nikuja kwa nani kusikia kelele nikaamka nikakuta ndio mtu amesha nani mwenyekiti ameshafika eneo la tukio. Ndio tukazuiwa tusiendelee na kichapo, lakini mimi na uchungu sana, nimeibiwa sabufa yangu juzi kuamkia jana. Juzi juzi ile yani ile juzi yani na hasira sana yani mwizi mimi nimeangalia kwa uchungu mkubwa sana. Mwizi sio mtu wa kuacha kabisa. Nimeibiwa sabufa yangu mpya kabisa hapo ndani. Hapo mimi nakaa hapo. Kwa hiyo mwizi sio mtu wa kuonea huruma kabisa. Vijana waache biashara za kwanza kuchungulia vitu vya watu ndani, wajishughulishe. Kuna umachinga, kuna biashara za kupambana huko wakapiga sege, lakini sio biashara za kuvizia vitu vya watu kwenye nyumba za watu.
Shabani Kiguu, Msambaa mmoja kutokea Tanga. Ila hivi mtaa wetu matukio kila siku. Umesikia mjomba? Serikali ilikuwa ingilie kati. Sababu wizi, huu ni mwizi, huu ni wa pili. Juzi kauawa mmoja hapo barabarani. Juzi. Anazikwa leo. Umeona mashuhuda hao. Huu ni wa pili. Serikali ilikuwa ingilie kati. Ama chari kazi hawataki. Wizi umekuwa mwingi.
Tukio lilikuwa kuwaje mpaka akashikwa?
Tukio mimi sikuwepo. Nimekuja sasa hivi. Umeona Nimefika hapo nyumbani hivi na asubuhi na nini kuamka hivi. Naambiwa kuna mwizi hapo juu. Hivyo sikuwepo. Ila wizi, matukio ya wizi hapa ni kila siku, ni kila saa. Huu ni mwizi wa pili nashuhudia. Serikali ilikuwa ingilie kati, ama charo ilikuwa wizi sana, watu ibia sana rafiki yangu. Huyu ni mwizi, huyu ni kibaka tu. Huyu ni kibaka. Huyu hapa ni kibaka, wala sio mwizi, sio jambazi wala nini. Huyu ni kibaka tu. Umeona Ndio kama hivyo wananchi wa serikali wamemshika, kamata hivyo na nini? Si poa.
Naitwa Andrea Nicolaus. Nacho washauri machali waache uwizi, wapambane, watafute hela zao wenyewe, waache kuchungulia kwenye nyumba za watu. Hivyo tu.
Majina naitwa Hasani Haji Chambega. Tukio lilikuwa hivi. Huyu brother kaingia ndani, baada ya kuonekana yeye tena anasema mpangaji ndo mwizi. Then baada ya hapo tukaamua tuchukue hatua tumshughulikie, na ndio maana unamuona yuko hapo chini.
Kwa majina mimi naitwa Sion Laiza. Mimi natoa ushauri kwa sababu vijana wengi wanauawa na ni vijana wadogo ambao tunawategemea, ndio nguvu kazi ya taifa. Vijana wajishughulishi, mtaa umezidi kwa uwizi. Kila siku watu wanaibiwa, sio mchana sio usiku. Vibaka wamezidi kwenye huu mtaa. Tena vibaka ambao wanafungua kofuli za watu, yani wanapitisha tu kofuli vyuma wanafungua, wanaiba vitu vya watu. Hivyo na washauri vijana wajishughulishe, maana ni nguvu kazi ya taifa. Kijana huyu ameingia kwenye nyumba za watu akaanza kuiba, ndo majirani wakasikia. Tena akamgeuzia mwenzie kibano akamwambia kwamba wewe ndo mwizi, ndo huyo kijana akajitetea. Akasema mimi sio mwizi, ndo mwizi huyo, akakamatwa.